Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya Tanzania, suala la kubadilika badilika kwa ratiba limekuwa sio geni, yani ni kama mazoea hivi, yani tumezoea kiujumla. Tayari tuliweza kuona mchezo wa hatua ya robo fainali ambao ilibidi uwakutanishe Simba dhidi ya Pamba. Mchezo huo ukahairishwa kutokana na Simba kusema kwamba wana mchezo wa kimataifa dhidi ya Orlando Pirates ya huko nchini Afrika ya Kusini, robo fainali hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa tayari taarifa imetoka kutoka bodi ya ligi TPLB. Tayari wameweza kuzungumzia mabadiliko ya baadhi ya michezo. Ninukuu barua ambayo wameweza kuitoa TPLB, bodi ya ligi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imepanga na kutangaza tarehe za kufanyika kwa michezo mitatu ya Ligi Kuu ya NBC ambayo hapo awali haikupangiwa tarehe kutokana na ushiriki wa klabu za Yanga, Simba, Biashara United na Azam kwenye michuano ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Michezo ambayo haikupangiwa tarehe hapo awali sasa itachezwa kama ifuatavyo: Aprili 23, 2022, Young Africans dhidi ya Namungo FC. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ndani ya Dar es Salaam. Mei 5, 2022, Biashara United dhidi ya Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni kwenye dimba la Nyamagana mkoani Mwanza. Mei 7, 2022, Azam FC dhidi ya KMC. Mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 kamili za usiku kwenye dimba la Azam Complex, Dar es Salaam. Bodi ya ligi itaendelea kupitia ratiba ya ligi na kuzipangia tarehe mechi zote ambazo kwenye ratiba iliyotangazwa kabla ya ligi haijaanza hazikuwa na tarehe. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Aprili 13, 2022. Na hayo ni mabadiliko rasmi kwa upande wa Simba. Wao watacheza dhidi ya Pamba. Mchezo huo nao umebadilishwa tarehe, utapangiwa tarehe nyingine, hivyo Pamba watapata taarifa kama watacheza siku gani na klabu ya Simba. Nafahamu pia Simba endapo watashinda hapo, ya maana kwamba watacheza na Yanga, ya maana kwamba kutakuwa na michezo miwili hapo mbeleni, Yanga na Simba, mchezo ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa tarehe 30, lakini pia kuna mchezo mwingine ambao huenda ukatokea kwenye kombe hilo la Azam Sports Federation. Unalipi la kuzungumza juu ya mabadiliko hayo? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.